Tulisema tufanye hii semina mwanzoni mwa mwaka kwa sababu kubwa mbili. Ya kwanza ni kuendelea kuwajengea uwezo na uelewa wenu kuhusu shughuli tunazozifanya sisi kama FCC, lakini kufanya hivyo kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ndio imeunda chombo hiki kikiwa na majukumu maalum katika kuhudumia umma wa Tanzania katika sekta hii ya ufanyaji biashara na uwekezaji kwa lengo la kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi unakuwa, kodi zinakusanywa na maendeleo ya taifa letu kwa ujumla yanapatikana. Kwa hiyo tumewaita kwa lengo hilo, lakini vile vile kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunaufikishia umma taarifa, kwa sababu hakuna namna unaweza ukazungumza na umma bila kupitia kwenye vyombo vyenu. Na haya ni maelekezo rasmi tuliopewa na Mheshimiwa Rais kwamba taasisi na serikali kwa ujumla, na serikali pia inafanya kazi yenyewe au kupitia taasisi zake, yale ambayo tunayafanya ni vizuri umma wa Tanzania ukajua nini serikali yao inawafanyia. Sasa hatuwezi kuwajulisha hivyo bila kufanya forum kama hizi, bila kupitia vyombo vya habari, ili watu wajue serikali ya awamu ya sita inafanya nini kwa ajili ya maendeleo ya taifa lao. Kwa hiyo kwa kuzingatia hayo mambo mawili, la kwanza la kuwajengea uwezo. Sasa nilikuwa najiuliza niliseme hili au nisiseme, lakini naona niseme tu kwa sababu unapokutana na vingungwe na magwiji wa vyombo vya habari kama mliopo hapa, sina hakika kama
Kama Shepona.
nitakuwa ninachokisema nyie wataalamu, lakini na hakika nitakuwa sahihi. Nyinyi kazi yenu ni kutoa taarifa, kutoa habari, kuujulisha umma. Sasa unaweza ukatoa habari ikawa ni habari sawa, lakini sio habari sahihi, kwa maana ya kwamba ni right information lakini it's not a correct information. Sasa hilo linaweza kutokea si kwa kukusudia, wakati mwingine kwa bahati mbaya tu, kwa sababu mtu hapewi uelewa wa kina wa kile kilichopo ili atafute namna bora ya kufikisha ujumbe kwa watu na hivyo kufanya waelewe kitu gani kilichokusudiwa. Kwa hiyo lengo la hii kuwapa elimu, kuongezea ujuzi, ni kuwawezesha kwamba pale mtakapokuwa mnapata taarifa, basi mpate taarifa ambazo ni sahihi, reporting yake ni right information, lakini kinachokuwa disseminated ni correct information. Kwa hiyo nadhani baada ya semina yetu angalau tutakuwa tumepiga hatua katika mwelekeo huo. Sisi FCC ni taasisi ya serikali, tuna shughuli kubwa tatu. Ya kwanza ni kuhakikisha kwamba tunalinda na kushajiisha. Umeambiwa kushajiisha ndio Kiswahili cha kupromote. Kushajiisha ushindani, kuhakikisha kwamba biashara zinashamiri, uwekezaji unashamiri, kama vile serikali yetu inavyofanya juhudi kubwa ya kuweka wawekezaji, basi wale wawekezaji wanakuta kuna wengine wako tayari walianza hizo kazi, wawe na ushindani ambao ni sahihi, ushindani ambao utawawezesha uwekezaji wao uwe na tija na wapate faida waliokuwa wameikusudia. Lakini pamoja na hilo, tuna vile vile tuna shughuli ya kumlinda mlaji. Kumlinda mlaji ni pale kuhakikisha kwamba hapambani na mbinu zozote kandamizi na hadaifu katika zinazoweza kufanywa na wafanyabiashara katika utendaji wa kazi zao, kwa sababu sote tunafahamu dhumuni kubwa la mtu yoyote yule ambaye ni mwekezaji au mfanyabiashara ni kupata faida tu. Sasa faida unaweza ukaipata kwa njia zilizo halali au zisizo halali. Faida kwa utaratibu unaozingatia sheria au usingozingatia sheria. Kwa hiyo kazi yetu sisi kama FCC ni kuratibu kuhakikisha hayo hayatokei. Ushindani unakuwa mzuri, lakini vile vile walaji wanalindwa, na pia tunawalinda dhidi ya uwepo wa bidhaa bandia. Ukiwa na wawekezaji hapa, mtu amekuja amefanya market survey yake, amefanya business intelligence yake, amegundua kwamba anaweza akaja kufanya biashara Tanzania na Tanzania ni nchi salama kwa uwekezaji, basi sisi tunahakikisha kwamba akija hayo matarajio yake yanatimia, kwa maana ya kwamba hafanyiwi figisu, hafanyiwi vurugu na wenzake walioko katika biashara. Siku zote tumekuwa tunawaeleza umma kwamba Tanzania ni sehemu nzuri ya uwekezaji. Geographical location yetu ni nzuri kwa sababu tunapakana na nchi kadhaa ambapo tunaweza tukafanya nao biashara. Idadi ya watu wetu ni kubwa kutokana na uwepo wetu katika SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo kuna soko kubwa la kufanya biashara. Mali asili, mali ghafi ambazo zinahitajika katika uwekezaji na biashara zipo. Miundombinu ya kutekeleza hayo yapo. Nyote mnavyoona kwa jinsi gani SGR imebadilisha hali ya kiuchumi na kwamba sasa hivi hata mizigo itakuwa inapita huko, na naambiwa mpaka kufikia nadhani mwezi wa 12 huko inaweza ikawa imefika Tabora na inaendelea sehemu nyingine za nchi yetu. Kwa hiyo wanajua wakija hata minzi za kusafirisha bidhaa zao zitakuwepo. Lakini pamoja yote hayo na wingi wa Watanzania ambao pia wanaweza kuutumia kama nguvu kazi katika viwanda vyao, vinaongezewa jambo moja, uwepo wa FCC kuhakikisha kwamba mazingira yao ya uwekezaji na ufanyaji biashara ni yale ambayo yataweza kuwafanya wapate tija waliokusudia. Sasa katika hayo, kama alivyosema mwezeshaji, tutakuwa na mada nne leo katika semina yetu. Tutakuwa na mada ya kwanza ya marekebisho ya sheria ya FCC. Tunavyofanya kazi tunaongozwa na sheria. Kwa sasa tunatumia sheria mbili, sheria ya ushindani, Fair Competition Act. Hii sheria imefanyiwa marekebisho hivi karibuni, na katika hili kupitia kwenu napenda kufikisha shukrani zetu kwa Mheshimiwa Rais za dhati kabisa, kwa sababu zoezi hili lilianza takriban miaka 14 iliyopita, lakini hazikuweza kukamilika zaidi ya miaka 10 iliyopita. Sasa ndani ya mwaka mmoja Mheshimiwa Rais amewezesha hili likamilike na sheria sasa imerekebishwa ili kufanya mazingira na utaratibu mzima wa uwekezaji uwe mzuri zaidi. Kwa hiyo hili, kwa hadhira hii, naomba nitumie fursa hii kuishukuru sana serikali, kumshukuru sana Mheshimiwa Rais binafsi kwa kupitisha, na mara bunge iliyopitisha akatia saini sheria ile ili iweze kutumika. Sasa kwenye mada tutawapa mada kuhusu hiyo, mjue nini kimebadilishwa katika sheria na nini sasa tukitarajie katika utendaji wetu wa kazi. Lakini hii ni ile sheria ya Fair Competition Act ndio imebadilishwa. Tunatumia sheria nyingine ya sheria ya alama za bidhaa inaitwa Merchandise Marks Act, naye tumeanza mchakato wa awali kwa sababu naye ni ya siku nyingi, ili kuhakikisha kwamba inarekebishwa na inaakisi hali ya sasa ya maendeleo ya biashara duniani. Hiyo utaratibu wake utakuja na wakati utakapofika nayo itabadilishwa kwa kupitia taratibu zilizowekwa kiserikali na kisheria. Lakini vile vile tunafanya shughuli za kudhibiti bidhaa bandia. Sasa kudhibiti bidhaa bandia, unapovutia uwekezaji kama serikali ya awamu sita inavyofanya, nyote mnasikia kila Mheshimiwa Rais anapokwenda anavutia wawekezaji, anaongozana na wafanyabiashara. Tunaona kwenye vyombo vyenu vya habari wajumbe mbalimbali wanapokuja. Basi haya yote yanaweza kufanikiwa kama bidhaa bandia hazitakuwepo na hivyo kutoathiri bidhaa halali ambazo ziliko katika mzunguko wa kibiashara. Na labda hii najua wenzangu watasema niombe hapa mbele yenu kwamba katika kudhibiti bidhaa bandia, mojawapo ya kitu kikubwa tunachokihitaji ni kupata taarifa wapi na nani anashughulika na bidhaa bandia, kwa sababu wale wanaofanya wenyewe wanajua kwamba zile biashara sio halali. Kwa hiyo wanazifanya kwa utaratibu mwingine wa kificho kificho hivi, hawapiti katika ile michakato sahihi inapokwenda.